Ndugu zangu, mje kumekucha na makucha yake, kumekucha na makucha yake, eka eka za mji. Mjini eka eka, dunia ina hatari hii. Jamani, dunia ndogo kaa kijiji. Usije ukafanya jambo lako la usiku ukategemea asubuhi watu hawana. Mama, ukilifanya usiku asubuhi watu wanalo. Watu wanalo, wanatamba nalo na wanavimba nalo, alafu pambe tu. Ndo hivyo. Kwa mkifanya majambo yenu vipenzi vyangu, hakikisheni mnafanya kwa siri, tena siri kubwa, japo dunia haina siri. Na siri yenyewe hiyo mwisho yenyewe wewe wawili mlofanya, wewe mwenyewe peke yako ulifanya. Umetoka zako hapo umeenda kuvunja nazi njia panda, mama angalia tena iwe saa 8 usiku, saa 9 usiku. Umeivunja pa umeibwaga. Asubuhi watu wanayo, watu wanatamba nayo. Fulani jana alivunja nazi njia panda kubwa. Fulani jana alifikia ilizi njia panda kubwa. Unajiuliza, nime nani kaniona? Wakati nafukia nimetizama kulia, kushoto, mbele, nyuma, hakuna mtu. Leo hii tena imekuwaje? Aloniona mimi akaenda kunitangaza, akaenda kuninadi kama mnada kitu gani? Maana unapokifanya tu kitu watu asubuhi watu wanacho, watu wanakutangaza, watu wanakunadi wewe kama mnada la DB. Yaani ili mradi tena heka heka. Basi bwana, hivi watu wazima hawa wasotulia wanaogombana kila siku nini? Mpaka kufikia hatua kuendeana sijui kwa waganga, kuendeana wapi, wengine habari zinaaniliu. Basi bwana, huyu bwana Aunty Ezekiel na mwenzie Ruby, kama mnavyojua wawili hawa walichukuliana mwanaume. Mwanaume alianza naye Ruby, kamtoa huko Usambaani, kamleta mjini. Mwanaume yule kama mtoto wa mjini, kampendezesha Kusa akapendeza, mashallah, na vile rangi anayo, mtoto wa watu kanoga, kawa mzuri, kawa pambe. Alichokifanya kosa lake moja Ruby, baada ya kumpendezesha Kusa akaanza kumletea nyodo, akambwaga. Fanya kama unaona hivi kinyago ulichokichonga mwenyewe, naanzaje kukibwaga kwa mfano? Alafu kinaanzaje kunisumbua? Mimi kinisumbui. Yaani alichokifanya kumtengeneza, kumweka sopsop yule baba, akampendezesha, akapendeza, akamleta mjini. Bora hata angemwacha huko huko kwa Lushoto. Ushampendezesha, ushamleta mjini. Mjini kuna mashangazi wamekaa standby, wanasubiri mjini wa bwana zenu tu. Mwapendezesha, wamependeza, wamenini, wao wamewaona tayari, wanaruka naye, wanapita naye kama kipanga fya, kama avieta, kama ushawahi kucheza avieta. Watu wanapita naye kama kipanga, wao unabaki tena ebe tese se. Pambana, rudi zedi, toka A mpaka Z famasi ala ni umeruka herufi ngapi? Basi bwana, shangazi kama shangazi Aunty Ezekiel akajibebea mwanaume wake, akaendelea kumpiga sopsopu na akawa naye anatamba naye. Sasa Aunty Ezekiel jana bwana aliposti akasema kabisa, ulipomleta ulijua ataendelea kukaa Bumbuli. Si Bumbuli ni huko Tanga jamani, kwa msopafahamu Bumbuli ni kwa Wasambaa. Umemfuata mwanao sijui akaanza kumkashifu huyu bibie Ruby, lakini wanakashifiana, kumbuka kwamba Ruby anamkashifu anti na anti anamkashifu huyo, kwamba umeanza akaanza kumkashifu anti, mtoto wako tu mwenyewe hakutaki, mtoto akija kwangu kukaa anang'ang'ania kubaki kwangu, wewe hakutaki kwa sababu sio mlezi wala sio mama. Na mwanaume wangu hakutaki, unamng'ang'ania. Sasa kwa taarifa yako, kama ulizoea kuwapiga watu, inaonekana Ruby, inavyosemekana Ruby ni mgomvi na anapiga sana watu. Yaani huyu ni kasu zibali, yaani kama Mandonga mtu kazi. Weka tuweke. Ukija bila gadi wanagawa wastani kwa idadi, ndio bibi huyu Ruby anapigana hatari. Yaani wanapigana hatari, yaani weka tuweke. Sasa anti akamwambiaje, kama umezoea kupiga watu hapa kwangu umenoa. Utakuwa ulikuwa unawapiga wao wasichana wake wa zamani, lakini kwangu mimi umenoa, mimi kwangu unipigi. Na mimi kwangu bwana ndo naye, bwana ndo natamba naye na ndo navimba naye, na kama unavyosema mimi shangazi, kweli mimi shangazi. Lakini shangazi mimi yangu ndo kaipenda tamu hatari. Yako ingekuwa nzuri basi angebaki na wewe. Mupo shangazi kama shangazi jamani, kashasema Ruby wewe uogopi. Ukaachwa wewe mtoto mdogo kaja kufuatwa anti shangazi, na bwana kamng'ang'ania na kamzalia na yupo naye mpaka leo. Na bwana hana dalili ya kutoka kwa anti, sio leo sio kesho. Hana dalili hiyo kutoka kwa anti. Wewe uogopi. Bado tu Ruby ukati tamaa, unajua Kusa atarudi kwako, shoga yangu Kusa kurudi kwako au majaliwa. Sawa sawa, yani sijui nikutolee mfano na kitu gani. Yule bwana akasema atoki kwa anti, bwana yule ndo yupo.
Bwana yule kama kulelewa yeye anakubali, bwana yule kama sijui kitu gani ndo hivyo. Kwa wewe kimbaumbau kama nguzo ya mstimu wewe, mgomvi wewe, mandonga mtukazi wewe, katuweke wewe na wigi lako la 2500 hilo dada, kwa anti pale ngumi uende kumpiga uwezi, jeuri hiyo huna. Pili, bwana ndo harudi, bwana ndo kashafika kule, bwana ajisikii kurudi leo wala kesho kwako. Upo. Ehe, kwa hiyo endelea kutamba, endelea kuvunja nazi hizo watu wanazokuona, endelea kufanya majambo yako ya usiku na mchana, lakini mwanaume kurudi kwako hawezi. Kwanza yeye mwenyewe mtu wa sambani, msambaa yule yuko vizuri. Kwa hiyo shoga yangu, hata ukisoma unaloga vidawa vya mapenzi bwana arudi au kule kinuke wakungutane, ndo unazidi kuwazidishia huba. Wanazidi kupendana, wanazidi kuonana wapya, wanazidi kujiona kama wamezaliwa leo. Pale kila mmoja anamuona mwenzake kama amezaliwa leo. Wewe uogopi. Sasa wewe endelea kukaa kumsikilizia kusa, utafuta bwana ukaolewa naye au ukazaa naye au ukaishi naye, unakaa una kazi ya kumsikilizia kusa atarudi. Ndugu yangu, utasubiri kama Yesu arudi ng'o, upo. Na hata akitoka kule hawezi kurudi kwako, ataenda mbele kwa mbele, maana kashasema. Dada wewe kashasema. Alafu unashindana na mtu ambaye mwanaume anakaa naye, mwanaume yupo naye ndani, wewe una akili timamu? Shindana na mtu ambaye bwana mnamgombania, bwana anakaa kwake. Wewe uko huko, yeye yuko huku, mnamgombania bwana, lakini yule bwana anaye ndani, wewe unashindana naye vipi? Mtu anamfulia, anampikia, anampakulia. Usiku anajifunika shuka moja, shoga yangu wewe uogope, bado unashindana na mtu kama yule? Leo shoga yangu, pole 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 ndugu yangu, ufanye pua pana hiyo kaa pilipili oo, ukae usubiri mabwana wenzio. Yule kashakuwa bwana wenzio, sio wa kwako. Wako alikuwaga kipindi hiko vokuwa unamtesaga, unamnyanyasa, unamgaragaza, unamfanya yule bwana unachotaka, unamdharau, unamtukana mbele za watu, unamwanzishia fujo, kila kukicha wewe fujo mbele za watu, maneno kibao. Bwana kaona kaya nini, mtoto wa watu mweupe ule cheupe dawa ya nini niendelee kuteseka kwako? Uya, kajiondokea. Haya, ukaja bibi wewe, bibi kama wewe, kama ninavyokuona wewe kaukau, ukaja kuanzishaga skendo na Moze na baba Kuki. Wewe baba Kuki utamweza? Tumemshindwa mpaka nataka kuropoka utamweza wewe shoga yangu? Kwa kumweza umuwezi, yaani kwa baba Kuki ndo umuwezi. Upo umuwezi kama anti kachemka yule ndo umuwezi, yaani yule ndo kiswaswadu, ndo kalanduka, yaani ndo kalanduka vibaya sana ninavyokuambia. Yaani umuwezi hata kidogo, ukajua labda nikidate naye nitamrusha roho anti hata hajarushika roho. Watu hata turushiki roho. Sana sana izidi haipungui, kakuvua chupi ndugu yangu, kakuzalilisha ndugu yangu, kakuona ulivyo kama mdogo au mkubwa, afu kakuacha. Pole shoga yangu, tulia, tafuta.